Mimi kwa majina naitwa Kombo Jumbe au Kessy. Mimi ni mshirika kutoka hapa hapa Dodoma, naishi Nzuguni Dodoma. Ndio.
Umeshiriki mbio za kilomita ngapi?
Nimeenda kilomita 10.
Labda watu wanaweza wakawa wanajiuliza na hali yako hii ya ulemavu umewezaje kushiriki? Unaweza kutuambia namna ambavyo umeweza kushiriki?
Mimi kwa sababu napenda michezo na hata ulemavu wangu unatokana na ajali za barabarani. Nilipata ajali ya gari ndio miguu ikapotea ajalini. Lakini nilikuwa napenda michezo na napenda kukimbia. Kwa hivyo kila inapotokea marathon basi hata kama miguu sina lakini nashiriki hivyo hivyo. Na naenda kilomita 10 na namaliza na wheelchair yangu hivyo hivyo.
Uliniambia kwamba ulikuwa unapenda marathon.
Ndio.
Tupe kidogo, ilikuwaje mpaka ukapoteza uwezo wa kuweza kutembea? Pengine nini ambacho kilitokea na maisha yamekuwaje sasa baada ya?
Mimi nilikuwa napenda michezo tangu awali. Kwa hivyo hii hali ambayo niko nayo sasa hivi ya ulemavu inatokana na ajali ya gari. Nilikutana na ajali barabarani, mimi nikiwa naendesha gari, nikakuta gari nyingine imepata ajali. Kwa hivyo mimi nikasimamisha gari langu kwa ajili ya kusaidia wale majeruhi. Ilikuwa ni Mwanza. Kwa hivyo wakati natoa msaada kwa wale majeruhi, ikatokea gari nyingine ikiwa mwendo kasi, dereva ikamshinda kusimama pale, akaja akatugonga. Kwa hivyo mimi na wenzangu tuliokuwa nao, wengine walipoteza maisha, ambao tulinusurika ndio tulibakia katika hali ya namna hii. Lakini inapotokea mbio za marathon kama hivi, basi mimi napenda kushiriki. Na mimi huwa napenda mbio ndefu za kilomita 10 na huwa nakwenda namaliza.
Ilikuwa ni mwaka gani hilo tukio?
Naam.
Ilikuwa ni mwaka gani ilitokea?
Tukio lilitokea mwaka 2014. Hii ajali pia ilimhusisha na mtoto wa Mheshimiwa Charles Kitwanga. Alikuwa naibu waziri wa madini nadhani, mbunge wa Misungwi. Mtoto wake ndo alikuwa amepata ajali pale. Kwa hivyo mimi nilisimamisha gari langu kwa ajili ya kutoa msaada, kuwasaidia wale majeruhi. Kwa hivyo wakati tunatoa ule msaada pale, ndio hiyo gari nyingine ikatokea ikiwa spidi, ikashindwa kusimama, akaja akatugonga pale. Kwa hivyo ndio chanzo cha ulemavu wangu.
Mtu atajiuliza, ulikuwa ni dereva tu, ulikuwa ni gari yako binafsi?
Ilikuwa ni mimi ni dereva, ilikuwa ni gari ambayo nafanyia kazi.
Ilikuwa ni gari ya serikali?
Hapana, ilikuwa sio gari ya serikali, ilikuwa ni gari binafsi. Nilikuwa naendesha gari binafsi, kwa hivyo ndo likatokea hilo tukio.
Mtu anaweza akajiuliza, ilikuwa ni daladala, ilikuwa ni gari ya kampuni au ulikuwa
Ilikuwa ni gari ndogo tu ya kawaida. Ilikuwa ni gari ndogo tu ya kawaida, Mark II baluni ndio ambayo nilikuwa naendesha mimi. Na ile ambayo ilikuja kutugonga ilikuwa ni Toyota Verossa, ndio ilikuja kutugonga pale eneo la bandarini pale Mwanza, pale Igogo TANESCO.
Maisha yamekuwaje sasa baada ya ile ajali mpaka sasa hizi, na kitu gani ambacho kimekupa nguvu mpaka sasa hivi unashiriki marathon kama hivi? Mtu mwingine angeweza labda akawa amekaa tu kutulia, amekosa kitu cha kufanya.
Maisha yalibadilika kwanza, kwa sababu unapoingia katika hali ambayo uko nayo alafu inakukuta ukiwa ukubwani, kwa hivyo maisha yalibadilika kwanza. Kwa hivyo nikapitia changamoto sana, nilipoteza watu wengi, marafiki, jamaa, lakini nikafikiria kwamba ile miguu niliyokuwa nayo sio mimi Mungu nilimwambia anipe. Kwa hivyo kama imeondoka ni yeye mwenyewe ameamua kuipunzisha. Kwa hivyo mimi kwa kuwa bado nimebaki, basi niendelee na mapambano mengine, niendelee na majukumu mengine. Kwa hivyo nikajikuta tu nimerudi, na pia familia yangu bado ikabaki kunisapoti, nimekaa nayo vizuri tangu mwaka hiyo 2014 mpaka sasa hivi bado niko nao. Na pia hata hivi ninavyotokea na shiriki kama hivi mbio, zipo taasisi mbalimbali zinatokea kunisaidia hata nikiwamo barabarani. Kwa mfano leo wakati tuko huko njiani, walikuwepo watu wa Benki ya Maendeleo, naona wakawa wako nyuma yangu, wanaponiona nimepata changamoto basi wananisaidia. Kwa hivyo pia wao nawashukuru kwa sababu walionyesha ile kwamba wanajali jamii. Kwa hivyo walikuwa wako nyuma yangu muda wote, yani wanapoona nimepata changamoto, kwa sababu mbio nilizokuwa naenda ni ndefu kilomita 10, basi wao walikuwa hapo nyuma yangu muda wote kunisaidia. Kwa hivyo
Hatujawaona watu ambao wenye ulemavu wengine ambao wangeweza pia kushiriki kama ulivyoshiriki wewe.
ndio
Unahisi changamoto ni nini?
Unajua hivi vitu ili ushiriki kwanza natakiwa ni wewe mwenyewe nafsi yako ya kujitoa, kwa sababu mara nyingi mimi nilipoingia katika hali ya ulemavu nikajiunga na walemavu wenzangu, Lakini nikaona kwamba mlemavu anataka kila kitu asaidiwe. Unaona, sasa unapotaka kila kitu asaidiwe, watu hawapo hivyo. Watu wanataka kukuona unafanya nini kwanza. Unafanya nini wewe mwenyewe unajisaidiaje? Ndio ile bidii yako, basi watu wataona kwamba huyu tunaweza tukamsupport. Lakini kama ukiwa unataka usaidiwe, uwe unalia tu kupewa, hii haiwezekani. Ndio.
Sawa, tumeona unatembea na picha ya Mheshimiwa Nditiye ambaye sasa hivi ni marehemu. Hebu tuambie ni kwa nini unatembea na hii picha? Tunaona mbele kuna picha ya sura yake akiwa bungeni, alafu tunaona nyuma kuna nyumba. Hebu tueleze kuhusiana.
Sawa. Huyu mheshimiwa marehemu kwa sasa, namwombea Mungu apumzishe kwa amani. Huyu alikuwa ni rafiki yangu, na wakati nafanya shughuli zangu za kijamii hapa Dodoma, kuna sehemu alikuwa anapenda sana kuja, ni saluni. Mimi alikuwa ananikuta pale mara kwa mara. Kwa hivyo akawa tunaongea kama hivi, akawa ananiuliza vipi ilitokea mpaka nikawa hivi. Nikamueleza jambo langu kwamba nilipata ajali, nilikuwa dereva. Aha, basi. Kwa hiyo tukaongea mambo mengi, lakini mwisho, kwa nini sasa niko natembea na hii picha? Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia naishi nyumba ya kupanga. Akaniambia una kiwanja? Nikamwambia ndio, kiwanja ninacho, lakini ndio hivyo bado sina harakati ya kuanza kujenga kwa sababu ya nguvu hairuhusu. Basi mheshimiwa yule akachukua namba yangu, tukaishia hapo. Kuna siku akanitafuta akaniambia, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2019. Aliponitafuta akaniambia basi twende nikaone sehemu ya kiwanja chako kilipo. Nikampeleka akaona, alivyoona basi mheshimiwa yule kwa kweli alianza kunifanyia hizo harakati za ujenzi. Nakumbuka mwezi wa 7 mwaka 2020 akaniambia tusitishe kwanza hapa, ilikuwa anaenda kwenye uchaguzi. Kwa hivyo walivyoenda kwenye uchaguzi tukasitisha lile zoezi. Baada ya uchaguzi kuisha mwezi wa kwanza, lile bunge la kwanza la kuapishwa, bunge la pili, kikao cha pili katika bunge lile la mwaka 2020, kikao cha pili ndio nikawasiliana naye tena. Akaja akaniambia nimtafute fundi kwa ajili ya kufanya hatua za mwisho zilizobakia, maana yake tayari nyumba ilikuwa ipo kwenye lenta. Nimemtafuta fundi, tumeshafanya mahesabu tayari, tumekamilisha, nasubiria kumpelekea, ndo mheshimiwa akapata ajali. Kwa hivyo alipopata ajali basi na ndo zoezi langu likawa limeishia hapo. Kwa hivyo ikawa imeishia hapo.
Mpaka leo imeishia hapo hapo hiyo.
Kwa hivyo ndio maana yakitokea mambo hivi ambayo yanahusu bunge, basi na mimi ili kumkumbuka natembea na hiyo picha yake, kwa sababu alinifanyia kitu kikubwa sana ambacho ilikuwa sio ndoto yangu kwa sasa. Lakini
Kuna shughuli yoyote ambayo unajihusisha nayo kwa sasa ambayo hii bwana inanisaidia mimi kuweza kuishi angalau?
mimi ni mtaalamu wa mambo ya picha,
Ah, okay, kupiga.
ya kupiga picha na kuedit.
Ah, okay.
Sasa baada ya kuingia hivi kwenye ulemavu, hata hiyo kupiga picha sasa inakuwa haiwezekani, kwa sababu lazima picha inataka uwe muda wote umesimama, uwe unakimbia kimbia.
Yeah, inakuwa. Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi shughuli yangu nilionayo labda ni ikitokea mtu ana mashine yake ya kusafisha picha imeleta matatizo, mimi ndo naweza kwenda kufanya service, kamwekea ambacho kinawezekana basi. Lakini ni kazi ambazo zinatokea mara moja sana, sio mara kwa mara inavyotokea.
Na una familia?
Ya, nina familia na familia yangu nimekuja nayo pia hapa. Mtoto wangu naye ameshiriki mbio, amekimbia naye kilomita 10. Nadhani wako juu huko jukwani wamekaa. Lakini nina mke na watoto watano.
Sawa. Ujumbe wako ni nini kwa wadau?
Ujumbe wangu ni kwamba wadau waone, kwa sababu mimi kama mimi nilijinyima kwanza pesa ya matumizi yangu binafsi na nikawaambia familia yangu nataka nifanye hivi. Kwa hivyo naomba muvumilie hata msipopata chakula, lakini nataka niende nika hivi. Lakini mtoto wangu mmoja naye akaniambia, baba, mimi naweza kushiriki nikashinda, tukapata hizi pesa zikatusaidia. Nikamwambia mwanangu, angalia kuna wakimbiaji wengi wanakuja pale wana nguvu, ni binti wa kike wa kidato cha 4. Akaniambia hapana, wewe jitahidi kwa namna yoyote unilipie, mimi nitashiriki. Basi nikazima pesa kwa mtu jana, nikamlipia 40,000 na za kwangu mimi 40,000, manake 80, nikamfanyia usajili naye ameshiriki. Lakini Sijaonana naye ni kumuuliza kama yeye amekuwa nafasi ya ngapi, maana alishiriki kwa upande wa wasichana kilomita 10. Ndio.
Hakukuwa na kipaumbele chochote ambacho pengine uliweza kukipata kutokana na hali yako?
Hamna kipaumbele chochote kwa sababu mimi nilicho cha kwanza ni kushiriki.
Okay.
Kwa hivyo kama kuna kitu chochote kitakuja baada ya kushiriki basi ni majaliwa. Lakini nimeshiriki kwa passion tu kwamba najua siwezi kushinda, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda basi nimeshiriki.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.